Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Leo na ripoti kutoka hapa hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Benedikti iliyopo Ndanda mkoani Mtwara. Nimekuja kuzungumza na Halima Sheikh Mbwana, mwanamke mpambanaji, malkia wa nguvu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana nje na ndani ya mipaka ya Tanzania kutokana na upambanaji wake na umahiri wa kuendesha basi. Unafahamu ni wanawake wachache sana ambao wamekuwa wakionekana kuendesha mabasi, hususan yale ambayo yanaenda mikoani. Waswahili wanasema hujafa haujaumbika. Tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2022, ilikuwa Jumapili, Halima akiwa anaendesha gari basi la Superfeo kutoka Songea kuelekea Dar es Salaam kupitia barabara ya Lindi. Alipofika Tunduru, basi ikapata ajali wakati akiwa anamkwepa mwenda kwa miguu na basi hilo likaanguka na kupelekea uwepo wa majeruhi 19, Halima naye akiwemo. Halima anasema alipambana sana kunusuru uhai wa abiria waliokuwa ndani ya basi hilo na ikapelekea yeye kuliangushia basi upande wake, na hilo likapelekea kukatika mkono.
Namshukuru Mungu kwa kuleta madhara makubwa kwa watu ambao niliwabeba, na nilipigania ile gari isilale barabarani kabisa, kwa sababu nilijua majeraha au vifo vitakuwa vingi kiasi mpaka nilisimamia steering irudi ili kuweza kuangukia kwenye majani, na namshukuru Mungu dua zangu aliziitikia, gari ikaenda kulala mlalo baridi kwenye majani. Na baada ya hapo, wakati nahangaika kurudisha ile steering, bahati mbaya mkono wangu ulichomoka ukaenda ukakatwa na kioo cha dirisha cha mlangoni. Ndipo hapo ambapo nilipatia majeraha mimi, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, majeraha ambayo tulikuwa ni makubwa watatu ni mimi na kuna mbaba mmoja ambaye alikuwa nyuma, yeye alitoa mkono wake nje, ulilaliwa na gari, na kuna mama mwingine ambaye alirushwa kutoka nyuma ya siti ya tatu akaja pale mbele, alikatwa na kioo kikubwa, ambaye sidhani kama alikuwa na mkanda ama ni basi katika ajali, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo ni majeraha watatu ambao ndo tulikuwa tuko vibaya, ila wengine walichunika chunika na kampuni iliwapa huduma na kuleta gari nyingine, wakafaulishwa wakaondoka zao Dar es Salaam. Ndio.
Kwa hiyo mkono uliumia kwa eneo maeneo gani hasa?
Kwenye vidole huku mpaka juu ya kifundo cha kikunjio ndo ambapo nilisagika. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba umekatwa mkono.
Ni kweli ninao hapa nimekatwa.
Pole sana.
Asante sana.
Turudi kidogo nyuma, niambiwa ulishawahi kuwa conductor pia. Kidogo tu historia yako kwa ufupi sana. Hatuja kufanya mahojiano na Ayo TV, nilikuwa natamani kupata pia fursa au kidogo historia ya maisha yako ulivyoanza kujiingiza kwenye masuala haya ya conductor kisha baadaye ukaanza kupata kuendesha magari, ilikuwa wakati gani na nini kilikuvuta zaidi na kusukuma kuanza kuingia huko?
Nilipendekezwa na kazi ya ukondakta mwanzo kampuni ya Country ya Madisolo Dani Wala alivyotoa basi zake alitakaga makondakta wa kike. Kwa hiyo katika wao mimi nilikuwa mmoja wao mwaka 2009.
Na wakati huo ulikuwa wapi?
Masasi ndio nyumbani ambako naishi.
Na umezaliwa Masasi pia?
Nimezaliwa hapa hapa Ndanda.
Hai.
Hospitali hii ina grade 2 hapa hapa.
Hapa hapa. Ulizaliwa hapa hapa baada ya kukulia Masasi?
Nimezaliwa hapa hapa na mimi watoto wangu nimewazaa hapa hapa na nikiumwa natibiwa hapa hapa.
Sasa hongera sana. Kwa hiyo baadaye ukapendekeza, ulikuwa unafanya shughuli gani wakati huo?
Hapana, sikuwa nafanya shughuli yoyote zaidi ya hiyo kondakta.
Kabla ya conductor, kabla hawajakupendekeza, wakati huo ulikuwa unajishughulisha nini?
Nilikuwa nyumbani tu, mtoto wa mama.
Kwa hiyo baadaye ukaanza ukapendekezwa ukaanza kufanya ilikuwa Mtwara Masasi Newala au Mtwara Newala?
Nikajichanganya Newala Dar es Salaam na Country.
Newala Dar es Salaam. Mlikuwa wengi wengi wakati wa makondakta wa kike.
Makondakta wa kike tulikuwa watatu, mimi, Hidaya na kuna binti mmoja aliolewaga na mheshimiwa diwani pale pale Masasi.
Kwa hiyo ukafanya kwa muda gani kama conductor?
Kondakta pale Country nilifanya kama muda wa miaka 2. Kwa bahati mbaya gari mwenyewe alizifungia, hakutaka tena biashara ya mabasi ya Dar es Salaam, na zipo bado mpaka leo yadi kwake. Nikahamia kampuni nyingine Hamanju, ambayo kampuni hiyo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Tunduru.
Nikafanya kazi, kwa bahati mbaya au nzuri pia na yeye alifungia kampuni yake, hakutaka tena biashara ya basi.
Mm.
Amefungia, ziko pale Temeke, Dar es Salaam.
Ndio.
Baada ya hapo nikahamia Manning Nice.
Mm.
Manning Nice ndo nilifanya kazi baadaye wakati mkurugenzi amesafiri kwenda nchi ya South Africa.
Mm.
Nikatoka mimi nikaenda Machinga.
Wakati huo bado conductor tu.
Bado kondakta. Mkurugenzi alivyorudi akaniita, akaniuliza kwa nini, tukakaa chini tukaelewana, nikarudi tena Manning Nice. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, nilikuwa na dereva wangu, lakini wakati huo nafanya ukondakta mwenyewe nilikuwa najifundisha wale madereva nakuwa nao na waiba gari, yani kama hivi tukienda kuosha natia namba 1 nasogea mbele hivyo, yani najifundisha mwenyewe taratibu taratibu mpaka nikaizoea.
Mm.
Baadaye tunatoka Dar es Salaam, dereva wangu alipata shida kidogo, alipata pressure ya ghafla.
Mm.
Kwa hiyo alistroke pale pale, wakamchukua Ikwiriri, mimi ndo nikaanza kuendesha gari.
Ukasukuma vizuri tu siku hiyo.
Nikaisukuma ndo kwa awamu ya kwanza niendesha basi.
Mm.
Nikaileta mpaka Ikwiriri pale, akaja dereva, tukaondoka na gari. Nilivyorudi Dar es Salaam nikamuomba mkurugenzi niende shule, nikaenda shule, nikaenda kusoma NIT.
Mm.
Ndipo nilipopandishwa daraja leseni yangu, maana nilikuwa na E. Nikapewa C plane, nikapewa gari ya kwanza, nikawa naenda Mtwara. Ilikuwa mwaka 2019.
Mm.
Ndio nikaanza ruti ya Mtwara Dar es Salaam na Manning Nice. Mwaka jana, mwaka juzi pakatokea tu mzozano kidogo na tajiri, na unavyojua riziki ikiisha inakuwa Mwenyezi Mungu akishapanga.
Yeah, kabisa.
Nikatoka kule Manning Nice nikakaa nyumbani kama muda wa miezi 8, nikaenda kuomba kazi Superfeo.
Ndio.
Mwanzo akaniambia kwamba bado hajapata nafasi, akipata atanitafuta. Kweli baada ya miezi 2 alinitafuta na nikaenda tukafanya interview, nikapasi, nikakabidhiwa gari aina ya Yutong bus.
Mm.
Nikaanza kuendesha Dar es Salaam Songea kupitia Lindi.
Mm.
Lakini gari ambayo nimepata nayo ajali ni Scania hizi Marco Polo mpya hizi.
Ndio.
Kuna dereva alipata dharura kidogo akaniachia niondoke nayo kwa sababu gari yangu ilipaki ilikuwa ina shida kidogo.
Mm.
Kwa hiyo nilienda trip ya kwanza nikarudi. Trip ya pili ndio hii Mungu hakutaka niendelee na safari.
Mm. Sawa. Pole sana.
Asante sana.
Kuna watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Mm.
Na watoto watatu ambao naishi nao hapa na mama yangu na watoto wa marehemu dada yangu wawili.
Unaishi nao Masasi?
Masasi.
Okay. Na wakubwa kubwa, watoto wakubwa?
Mmoja huyu wa kike ndo mkubwa, ila hawa wadogo hivi vya kiume vidogo vidogo vya darasa la 5 na nasari.
Okay. Mm. Na sasa hivi uko kwenye uko baba yao uko nao pamoja na mume?
Hapana, hapana, sina mume, siko nao baba yao.
Okay. Sasa hivi tumetokea ajali tayari na Watanzania wanakupenda sana. Mimi nimeona baada ya tukio kutokea, hata kabla ya ajali watu walikuwa na the way ambavyo wanapenda kile unachokifanya. Kwanza natamani kujua ilivyokuwa mtandaoni kipindi kile, idea ilikuwaje ukaamua kuwa unajipost unaweka kule ukiwa unaendesha gari. Wewe mwenyewe kuna mtu alikushauri au mwenyewe tu ulikuwa unapenda kufanya vile?
Hapana, hakuna mtu alinishauri. Mi napenda sana kazi ya basi, sana iko kwenye damu kwa sababu mi nazaliwa namuona babangu ana Land Rover barazani.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo ni kazi ambayo iko kwenye damu, hata mabradha zangu pia ni madereva.
Okay.
Kwa hiyo ni kazi ambayo iko kwenye damu yangu, yani naipenda sana.
Mm.
Kiasi hata hapa namuomba Mungu kama itawezekana, nitakuja kufanya tu inshallah, nitarudi kwa njia yoyote, yaani hata kama kurudi ukondakta, lakini naipenda sana ile kazi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najisikia tu mwenyewe najichukua video, napenda natuma TikTok, hivyo tu na enjoy.
Mm. Okay. Kwa hiyo kama ulivyosema hapa kwamba hata ukija ukipona ukikaa vizuri na bado hautamani kufanya kitu kingine. Kwa sasa hivi ukiulizwa unatamani kufanya labda ufanye shughuli nyingine, wewe unatamani tena kuendelea na ile kazi shughuli ulikuwa unafanya wakati ule kwenye magari.
Yaani kwa sababu mpaka sasa hivi bado ni mwajiri wa Superfeo, yaani bado yuko pamoja na mimi.
Mm.
Kwa hiyo kwa muonekano wangu bado nitabaki na yeye, na mwenyewe bado anapenda kuwa na mimi. Sijajua nini kapanga kuhusu mimi, lakini kama kwa mapenzi yangu sema ndio hivyo, Ishatokea, ila nilipenda tu mwenyewe niendelee na hii kazi, hata kama ni uagent, yani ili mradi tu nijishughulishe na hii kazi ya mabasi.
Mm.
Lakini kama kutatokea lolote basi inshallah kheri. Kila jambo majaliwa.
Okay. Sawa, na bosi wako baada ya ajali ndio ambapo wanazungumza imekuwa sawa tu, anasemaje?
Mtu ambaye ameumizwa sababu anapiga sana simu kuwasiliana na mimi kujua hali zangu, na hata jana alinipigia simu yule mwenye kampuni ya Scania. Akaniambia mkurugenzi wako hakuna kitu kimemuumiza kama wewe kuondokewa kiungo, kwa sababu kuna gari aliziagiza. Aliagiza gari special kwa ajili yangu kwa yale mapenzi ambayo yuko nayo kwangu. Kwa hiyo kile kitu kinamuuma sana na bado yuko pamoja na mimi. Sijajua nini anakipanga, lakini hajanikata, ananionyesha ushirikiano mkubwa, nashukuru Mungu.
Okay. Na hapa kwenye hospitali ya Ndanda ulivyoongea nao, kuna uwezekano baada ya kutoka kwa kuwekea mkono wa bandia?
Mwanzo nilivyoshonwa kule Kiuma kidogo kulikuwa kuna hitilafu. Kwa nilivyokuja hapa Dr. Shayo akaona bora nifunguliwe kwanza kidonda kwa sababu nilikuwa bado hakiko vizuri. Kwa nikafunguliwa kidonda, nikaachiwa wazi, naendelea kusafishwa mpaka leo, na mpaka leo nimeenda kusafisha. Matumaini ni makubwa na kidonda kiko vizuri. Mwenyewe pia kimenitia hamasa. Nashukuru sana kwa hilo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna uwezekano wa kwamba baadaye unaweza kuwekewa mkono mwingine wa bandia.
Na ndo matumaini yake Dr. Shayo kunirudishia tena operation ili atengeneze shape ya kuwekewa mkono wa bandia ili kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo uwezekano wa kuwekwa mkono wa bandia upo mkubwa.
Na hiyo okay. Na hapa hapa wanafanya hiyo kitu au ni tukiwa ni sehemu nyingine?
Kwa hapa hawafanyi, ila wanarekebisha tu sehemu ya eneo la tukio. Baadaye unaenda kuangalia kama ni Muhimbili au sehemu zingine, wewe tu na uwezo wako.
Sawa. Kuna kitu gani ungetamani kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama wakati huu, wananchi wa kawaida na viongozi na watu wengine mbalimbali?
Kwanza nimeifurahia hali yangu pia, kwa sababu ni kadari ambayo Mungu alishapanga. Unajua mtu ukishazaliwa kitabu chako kishaandikwa, maisha yako yatakuwa vipi.
Kabisa.
Kwa hiyo nilivyoipata tu ile hali pale pale, nilimshukuru tu Mungu pale pale, lakini kikubwa nilikumbuka asili ya gari ikipata ajali saa zingine huwa inalipuka. Kwa hiyo nilichokumbuka usalama wa watu wangu, nilizima tu gari kwa mkono huu wa kushoto, nikaweka stop engine ili kukata umeme kwa usalama wa ile gari na abiria ambao wako mle ndani, kwa sababu bado walikuwa wanajiokoa kutoka nje. Lakini kwa kushukuru, nashukuru sana Watanzania. Baada ya mimi mwenyewe kulipokea, na wao walinitia moyo sana na bado wananitia moyo sana kwamba bado nina thamani kwenye maisha yangu na nisikate tamaa, kama ambavyo nimejiambia na nafsi yangu nisikate tamaa, na wao wananionyesha ushirikiano. Sijasikia maneno mabaya kwamba labda huyu dada alikuwa hivi na hivi, yani hawajanionyesha vitu vya ajabu. Nashukuru Mungu. Lakini pia naishukuru serikali. Naishukuru serikali ya kwanza, RPC wa Songea alinionyesha ushirikiano mkubwa sana siku ya tukio.
Siku ya tukio ile ajali.
Yani ni kitu ambacho hakikuchukua hata masaa mawili kupata huduma za kipolisi. Usalama ulikuwa mkubwa, watu hawakuibiwa mali zao. Polisi walitanda kwa haraka sana baada ya kupewa taarifa RPC, kwa sababu kwenye ile gari siku ya ajali kulikuwa kuna kijana wa NMB anaitwa Petro. Yeye ndo alimpigia RPC akamwambia kwamba tuna accident kidogo. RPC akapiga simu Tunduru na kwa RTO wake wa Songea, na hawakufanya mzaha. Kwa muda ule ule gari za polisi zilijaa pale, usalama ukawa mkubwa sana. Tukaangaliwa sisi pamoja na mali, na hata ile gari haikufanywa kitu kibaya, haikuibiwa chochote. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Songea, RPC na uongozi na watu wake wa chini, ma RTO, ma DTO na ma DTO wa Tunduru, lakini akiwemo na mkuu wa kituo wa Matemanga ambaye alikuwa karibu na pale Kiuma. Alituonyesha ushirikiano na wagonjwa wenzangu pale, akatupa moyo na kutuangalia. Hakulenda kulala nyumbani kwake, alikesha na sisi mpaka siku ya pili.
Na kuangalia wale abiria ambao walitakiwa kufaulishwa, alisimamia lile swala wakiondoka na vitu vyao. Lakini pia nimshukuru Waziri Gwajima, dada Dorothy. Amenionyesha ushirikiano mkubwa sana mpaka sasa hivi, ananijali.
Kweli akupiga simu?
Yeye ananipigia mpaka chatting zake ninazo WhatsApp.
Safi sana.
Ananijali, kanipa moyo, kaniambia usiumie wala usikate tamaa. Si tuko pamoja na wewe na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tukuonyeshe kuwa haujashindwa bado. Lakini pia na Mama Samia ujumbe wake pia nimeupata, nashukuru
Kupitia kwa waziri au mwenyewe amekwambiaje?
kupitia kwa waziri.
Mama Samia.
Amenipa moyo kwamba hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa kuendelea kupambana kuiendeleza kazi na Tanzania ili tuwe sawa na wanawake waliokuwa nje wasikate tamaa kupitia mimi, kwamba eti kwa sababu Halima katika mkono kazi ile haifai. Sio kweli. Yaani hata kama uko nyumbani, Mungu akishakupangia hata nyumbani unaweza ukakatwa mkono, mguu. Kwa hiyo wasikate tamaa, na yeye mama aliniambia hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana, ila pia na uongozi wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga ndio kuuliza. Uongozi wa Yanga wamekucheki.
Uongozi wa Yanga wamenionyesha ushirikiano.
Shabiki yao.
Shabiki wao Manara
Nani alikucheki kwenye uongozi? Alikupiga simu au kutumia message?
na kina kaka nani ule msanii ule Orado sijui anaitwa yule kiongozi wa Bongo Movie.
Bongo Movie. Alikucheki pia. Manara alikupigia?
Akaniambia alimcheki yeye ndo akanicheki mimi.
Akasema Manara, akakupa ujumbe wa Manara.
Naona alikosa namba yangu kwa sababu kuna kipindi alitupiaga video yangu wakati nina jezi ya Yanga na drive, kuna siku gari ilisumbua. Kwa hiyo nilivua uniform nikaenda kuswali, nilivyorudi nikawa na si uniform tena chafu, nilikuwa nimeoga. Kwa hiyo nikavaa ile jezi ya Yanga na suruali yangu nikawa naendesha gari. Kwa hiyo kuna watu walichukua video wakamtumia Manara. Kwa hiyo alinijua kupitia hivyo.
Okay.
Kwa hiyo pia nawashukuru maana walisema wameongea na GSM pia katia moyo na wako pamoja na mimi, bado tunawasiliana nao. Kampuni nzima ya Superfeo na madereva wenzangu wananionyesha ushirikiano, hawajanitenga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na matibabu gharama nani kwa sasa analipia hapo?
Gharama kampuni inalipa. Ila dada Dorothy kuna kadi ya bima ambayo alimwambia katibu mkuu Mtwara airekebishe ili nipate kuletewa. Ila
Waziri Gwajima ndo anaagiza hivyo.
pia akaniambia kuna matibabu ambayo tutawasaidia na sisi kulipa serikali, ila sijawaambia bado kwa sababu mkurugenzi bado yuko pamoja na mimi.
Serikali.
Nashukuru tu kwamba wanaonyesha ushirikiano mkubwa sana. Ndiyo.
Kwa majina ninaitwa Goreti Mtungwe,
Hello.
ni registered nurse in charge wa private ward.
Safi.
Kidonda kinaendelea vizuri, anapata matibabu ya uhakika. Tunajaribu kumsapoti pia kisaikolojia kwa sababu ni tukio jipya, kutokewa na kiungo sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo tunamtibu kiroho na kimwili. Anatupa ushirikiano katika matibabu. Changamoto ambayo tunaipata kwa sababu Halima anajulikana na watu wengi Masasi na nje ya Masasi, tuseme karibu robo tatu ya Tanzania. Kwa hiyo changamoto tunayoipata ni marafiki wengi wanapenda wamuone. Kwa hiyo wanapopewa utaratibu huku milangoni kidogo, wengine wanakuwa wakali, lakini basi tunajaribu kuwaelewesha. Wengine wanaelewa, wenye uelewa na wasiotaka kuelewa hawataki, lakini wanaelewa ni nini ambacho wanaking'ang'anikia. Kwa hiyo ninaomba tuliopo nje tujaribu tuendelee kumwombea dada Halima aweze kupona haraka. Ni mgonjwa ambaye kwa kweli anatupa ushirikiano mkubwa.
Halima anasema kuna uwezekano wa kuwekewa mkono baada ya kufanywa, mnaendelea kumsafisha ni ili ikiwezekana awekewe mkono wa bandia. Hilo likoje ukiangalia mpaka sasa matumaini hayo yapo?
Ndio. Na tuna kitengo kwa sababu sasa yeye hajatibiwa hapa muda mrefu, tuna kitengo cha viungo bandia. Kwa hiyo nafikiri baada ya kupona Kila kitu tunaweza kikaishia hapa hapa, ndio.
Hapa hapa. Okay. Kutoka hapa hospitali ya Mtakatifu Benedikti iliyopo Ndanda mkoani Mtwara, mimi ni Bakari Chijumba, wenzangu ni Mr. Director Mudi TZA na dereva ambaye ametufikisha hapa anaitwa Abed TZA.